Yes, mtaa wa pili huku ambako niliko sasa hivi hakuzungumziki kiukweli, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni kama vimegongana, ni kama vimeumana, lakini ngoja tuangalie namna ya kuviweka sawa. Mara ya mwisho kitu kama hiki tumekitazama ama tumekishuhudia kwa baby mama wa Rayvanny, ama unaweza kumuita Van Boy, anaitwa Fahima ama unaweza kumuita Fayvanny. Alikuja na povu ambalo lilimwandama moja kwa moja msanii kutoka Kondegang anaitwa Ibra pamoja na H Baba, na akawaonya kuhusiana na masuala ya kutumia jina lake kwa manufaa yao binafsi, na alienda mbali zaidi akasema hana mahusiano yoyote na mtu yoyote kutoka Kondegang ama wale watu ambao walikuwa wanatumia pengine picha zake na vitu vingine. Na kipindi hicho aliyekuwa ameposti picha ya Fayvanny alikuwa ni Ibra, ambapo H Baba naye alikuja kuireposti ile picha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Umeona? Sasa Fayvanny aliandika kitu kirefu sana. Sasa Fayvanny alisema kitu kirefu sana ambacho mastaa wengi kutoka Bongo pia walikisupport kwamba why mtu anatumia brand ama jina la mtu kwa ajili ya manufaa yake binafsi. Umeona bwana? Sasa hiki ni kitu ambacho kilikuwa kama kimeishia kwa Faima, lakini kimeibuka tena upya. Sasa kuna mtu mmoja ambaye amemtolea povu DiamondPlatnumz kuhusiana na matumizi ya brand ya mpenzi wake ili kutengeneza tension kwenye kazi za DiamondPlatnumz. Sasa ni nani ambaye amefunguka maneno yote hayo? Mimi hapa niko na details zote, nitakufahamisha sasa hivi tu, lakini cha kwanza nataka tu nikwambie kwamba kama ni mara yako ya kwanza leo kunifuatilia, hapa chini kuna neno limeandikwa subscribe chini ya hii video, libonyeze hilo neno, alafu kuna alama ya kengele itatokea pia, ibonyeze, bonyeza neno all, alafu utakuwa umeturn on ama utakuwa umewasha zile taarifa na utakuwa mtu wa kwanza kupokea ujumbe kwenye simu yako ama kwenye kifaa chako ambacho unakitumia kupata access ya YouTube, kupata taarifa kwamba sisi tumekupandishia habari mpya muda wowote. Sasa kitu ambacho nakizungumzia ni kwamba kuna mtu ambaye anajulikana kwa jina la Rashid Mulumba ama wengi tunamfahamu kama Official PCK, ambapo ujamaa tuliona alikuwa na mahusiano na Wemasepetu by that time. I don't know kama hata sasa hivi bado anaendelea na hiyo relationship, lakini sisi tunachokifahamu ni kwamba alikuwa ni mtu wa Wema na walifika mbali zaidi mpaka tuliona moments ambazo jamaa aliacha mpaka gari yake ili Wemasepetu aendelee kuitumia kwenye ardhi ya Tanzania. Sasa imetokea wakati Diamond yuko kwenye harakati za kuachia video ya wimbo wake wa Naanzaje, zilitokea rumors kwamba aliposti posti sana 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 picha za Wemasepetu kama anakumbuka baadhi ya moments ambazo waliwahi kupita ye na Wemasepetu, umeona? Lakini kilikuwa ni kiashirio cha kwamba alikuwa anahitaji kuachia ile video ya Naanzaje. Sasa jamaa ametoka kwa kauli fulani ambazo kiukweli zilikuwa sio nzuri, ni kauli fulani hivi za kama kumwashia moto hivi DiamondPlatnumz. Cha kwanza, kupitia official page yake ya Instagram ambayo inafahamika kama official_PCK, alikuja na bango moja ambalo lilikuwa linasomeka kama na kuzidi umri na kuzidi pesa. Kama zile gari ambazo alinunua Diamond zinaitwa Rolls Royce, anazo tatu tena zote za mwaka 2021. Kama Ferrari ninazo 4 na ya tano nimemtumia Wema Tanzania. Sasa tafuta wa kucheza naye, sio mimi. Hilo ni bango ambalo lilionekana kwenye page yake, lakini ujumbe ulikuwa unaelekea kwa DiamondPlatnumz. Manake ni kama haukueleweka, lakini alivyotaja tu Rolls Royce ile ya DiamondPlatnumz pamoja na Ferrari ni magari ambayo yanamilikiwa pia na msanii DiamondPlatnumz, na ukizingatia Diamond pia aliwahi kuwa na moments za mahusiano na Wemasepetu, kwa hiyo kuna harakati kama za wivu na vitu vingine vinaendelea kama hivyo. Lakini ili kutengeneza sasa hilo bango lake lieleweke vizuri, alirudi pia akaandika kitu kingine. Kwanza alianza ku mention DiamondPlatnumz, alafu akasema kiukweli sijapenda jinsi unavyopenda kuwa unatumia jina la Wema kwa kutaka kiki ya kukusukuma ama kusukuma nyimbo yako, sijapenda hata robo. Why mtumie jina la mtu hovyo hovyo? Yule ni mke wangu Mtarajiwa lazima aheshimiwe. So please, please leave Wema alone please. Sitaki msipende kutumia jina la mtu kwa manufaa yenu, sijapenda hata kidogo. Why usifanye mziki wako bila kutumia jina la mwanamke wangu? Please, heshima iwepo tafadhali. Huo ni ujumbe ambao aliuandika, ambao ulikuwa unaenda moja kwa moja kwa DiamondPlatnumz, na picha ambayo aliiweka ni ile picha ambayo ilitumika kama photo cover ya kuachia wimbo wa Naanzaje. Wakati anaachia ile audio, kuna picha alipiga kama yuko amekaa kwenye kikochi hivi, yuko kifua wazi, alafu yuko na mwanamke ambaye alizaa na director Ken ambaye alikuwa director wa Wasafi, umeona hii. Lakini tetesi ambazo zilikuwa ziko chini chini ni kwamba director Ken ameshajiondoa kwenye ile familia ya Wasafi. Sasa hiki ndicho kitu ambacho amekizungumza jamaa ambaye anaitwa PCK, ambapo wengi tunamfahamu kama Rashid Mulumba, ambaye tunamfahamu moments zake kwa sasa hivi ana mahusiano na Wema Sepetu, ambapo yeye anamtaja kama mke wake. Kwa hiyo hajapendezwa na kile ambacho DiamondPlatnumz anakifanya, kama kutumia jina la Wema Sepetu ni kama aina mojawapo ya kiki ili kubusti wimbo wake wa Naanzaje. Na hii imekuwa pengine si mara moja DiamondPlatnumz kushutumiwa kutumia jina la Wema Sepetu kwenye kazi zake. Sasa je, inawezekana ikawa ni kweli DiamondPlatnumz anatumia jina la Wema ili apate tension kwenye kazi ambazo anazifanya, ama ni mapenzi tu ya kawaida ambayo mtu anaweza akakumbuka moments ambazo aliwahi kuzipitia kipindi cha nyuma, ama kumkumbuka ex girlfriend wako ni dhambi? Njoo kwenye comment alafu funguka kuhusiana na hiki kitu ambacho kimezungumzwa na PCK. Hii ni Mwanza Digital.